Habari gani mfuatiliaji na mtazamaji wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze mawili matatu ambayo yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Tiffah, Zari, Diamond na Juma Lokole.
Yeah.
Watu wanne hawa tunaenda kuongelea kwa mpigo kwa sababu sasa hivi ndo stori kubwa ambayo inaonekana kuzungumziwa sana, na sisi tukaona ni vyema tukusogezee mfuatiliaji na mtazamaji wa 2gether Online.
Kweli.
Juma Lokole anasema yeye yupo ni kama bendera fata upepo. Yupo kwa Diamond. Diamond akisema mimi leo bwana na date na Zari, ataanza kumsifia Zari.
Kweli.
Akisema mimi leo na date na Hamisa, Juma Lokole atahamisha majeshi yake kwenda kwa Hamisa. Diamond akisema kwamba mimi na date na Tanasha, basi Juma Lokole hivyo hivyo. Kwa hiyo bwana Juma Lokole yeye ni supporter wa Diamond, ni
Wa kila sehemu.
wanaita wale ni wale mashabiki ndakindaki, mashabiki wa kufa na kupona, unajua zile.
Kweli. Sasa kwa mfano ikitokea kwa mfano labda Diamond akawa na mwanamke ambaye ni adui yake Juma Lokole, itakuwaje?
Juma Lokole bida mpende Simondi, Simondi ndo anamfanya ale ugali.
Aweza akampenda. Okay.
Kwa maana yake yani muda wote yani yeye yuko kwa Mondi.
Alafu yeye Juma Lokole anakuambia mimi ni mbea, anakuambia mimi ni mbea lakini sio mbea maskini. Unaona? Achana, akauliza kwa wale wambea maskini ni wapi? Ah, sitaji mtu yeyote lakini mimi ni mtu. Ukishaona mbea na gari, eh? Mbea na gari.
Na gari kweli jamaa.
Tena sio gari moja nakwambia, na gari mbili nakwambia. Mbea na gari, eh? Mbea na
Lakini ile moja alisema ameshampelekea mama yake.
Mamake anasema mimi ni mbea ila mbea tajiri. Unaona, na ninachokifanya mimi nakijua na ninapata hela.
Kweli.
Lakini sio kwamba wale wambea mtu anaongea afu hana hata hela ya kula. Amepata 500 ya bando, anaanza kutukana mastaa. Mimi ni mbea tajiri.
Kutukana mastaa. Sasa bwana tunafahamu kwamba Juma Lokole bwana jana alifanya interview na alizungumza mambo mengi kwa kweli. Kitu kimoja ambacho aliweza kukizungumzia ni siri nzito ambayo tumekuja kukutobolea hapa. Unaambiwa kwenye Karantini Challenge walicheza watu wengi sana. Alicheza Zari, alicheza Tiffah, akacheza Nilan, akacheza na watu wengine kutoka nje ya nchi, wengine ndani ya nchi, duniani yani.
Watu wengi sana duniani, walicheza watu wengi sana.
Yeah.
Wengi sana walicheza na Tiffah ni miongoni mwa watu ambao walicheza ile ngoma.
Yeah, na Diamond pia alikuwa anatusanua kila tukio ambalo
Na Diamond mwenyewe amecheza hiyo ngoma mara tofauti tofauti na crew nzima WCB nzima wote.
yeah. Yeah, ukiachana video Diamond ameshacheza mara nyingi sana.
Yeah. Nyingi sana.
So Juma Lokole bwana jana kipindi anafanya interview aliweza kusema kwamba Zari akisema mtoto wake Tiffah na akili namkubalia 100% kwa sababu ya matendo yule mtoto. Jinsi ambavyo ana act katika maisha na nini, so namkubalia kabisa kwamba mtoto wake ana akili, lakini si kwamba eti ana akili kuliko watoto wengine, no, ni kwamba ana akili lakini pia hata watoto wengine pia wana akili vile vile, au sio?
Hapana. Wana akili pia. Yeah.
So akaweza kusema kwamba ukiangalia mchango wa Tiffah kwenye wimbo wa Karantini, ambao wimbo ambao ameufanya Diamond pamoja na crew yake yote, anasema kwamba Tiffah ndo amesababisha ule wimbo ukaenda duniani, yani ukapita ukafika kwenye mataifa tofauti tofauti kwa sababu ya Tiffah.
Yeah. Yeye ndo anakwambia, yeye anakwambia kwamba wimbo ule bila Tiffah usingefika popote.
Sasa mimi najua hapa mimi nilichanganyikiwa, sikumuelewa.
Umeona? Sasa nikaanza kuwaza, unaona kwa nini? Akasema kwamba yeye ni mtu ambaye ni star, yani Tiffah ni star, ni mtoto ambaye ni star, ana followers wengi sana. Kwa kuna watu ambao waliona ule wimbo wa Karantini kabla hajamuona hata hajaona kwenye YouTube account ya Diamond, akawa ameona kwa Tiffah anawimba, umeona? Baadaye sasa kuona mapicha picha anaanza kupostiwa. Kwa Tiffah baada ya siku moja, siku ya pili akaonekana tena na wimbo ule wimbo, unaona? Yeye pale alikuwa anacheza mara ya kwanza, mara ya pili akaja kuonekana ana wimbo ule wimbo wa Karantini ameshaumeza. Umeona? Ndio ile siku post na Mbosso asema hivi hapa kaisemaje? Shingo anaichumpa au anaitupa? Unaona? Kwa hiyo maana yake anasema ile kama Diamond anatoa tuzo ya, kwa sababu mpaka bado hajatoa tuzo ya nani Karantini Challenge. Anasema ile tuzo inatakiwa iende moja kwa moja, yani ile zawadi sasa.
Zawadi au tuzo?
Ile zawadi inatakiwa iende kwa nani? Kwa Tiffah. Yaani na Tiffah kwa sababu ndo mtu ambaye ameutangaza ule wimbo. Na yeye mwenyewe anathibitisha kwamba na Diamond inabidi sio zawadi sio ya kitoto, zawadi nitakuwa amwandalie zawadi kubwa. Umeona?
Yaani kama hata wote wanapata zawadi lakini Tiffah awe na zawadi yake kubwa.
Na zawadi yake. Na nahisi yani kifupi ni kwamba ile zawadi ile itaenda kwa mtoto yule. Yaani ule wimbo, ile challenge ya karantini inaenda kwa Tiffah.
Kweli?
Hakuna mtu mwingine atakuja kuchukua ile zawadi kwa sababu tu.
Lakini hayo ni maneno ya Juma Lokole, Mondi bado hajaongea.
Yaani unajua Juma Lokole ni mtu ambaye yupo karibu na Mondi.
Kwa hiyo mimi naamini kabisa hata najua si mtoto ya huyu mtoto kaua.
Kwa maana yake hata familia yenyewe ilikaa ikaona huyu mtoto kaua. Lakini mimi sijaona chochote alichocheza.
Haya, hata mwenyewe sijaona, lakini yeye Juma Lokole anakuambia yeye ndo kautangaza ule wimbo kidunia. Sasa yeye ndo kautangaza ule wimbo kidunia.
Tiffah.
Sasa sijajua kautangazaje.
Kwa laiti kama Tiffah asingecheza ule wimbo usingefika popote.
Singefika popote. Unaona, sivyo ule wimbo na milioni 7 ndani ya wiki 3.
Kwa ni sababu ya Tiffah.
Kwa sababu ya Tiffah. Juma Lokole anakuwa sio mimi, Tiffah na Juma Lokole ndo anakuambia Tiffah ndo kafanya ule wimbo ukajulikana kidunia. Umeona? Sasa sijajua sasa mchango wake
Kwa kumbe kutrendi mpaka USA kule UK, wapi Oman, Qatar huko, Saudi Arabia sijui.
ni sababu ya Tiffah, ni sababu ya Tiffah, sababu ya Tiffah. Sababu ya Tiffah, sababu ya Tiffah. Kwa hiyo Tiffah bana ndo kauboost wimbo kwa sababu Tiffah amechangia views wale ambao wamepatikana kwenye ile ngoma ya Karantini.
Yeah.
Tiffah, Juma Lokole anakuambia ndo kahusika kwa nafasi kubwa. Sasa sijajua kahusikaje, ila kwa sababu yeye ni familia, yeye ni mmoja wa watu wa Wasafi, anajua kinachoendelea, anajua yeye Tiffah kachangiaje, umeona? Yeye ndo anakuwa anajua siri ya ndani, na Tiffah ndo inasemekana sasa zawadi ya Karantini Challenge anaweza akachukua Tiffah mwenyewe. Umeona? So maana wale wengine ambao mmecheza cheza, mnajitutumua, tumefanyeje? Zawadi kifupi itatoka. Maana nenda kwa mtoto wake.
Zawadi inaenda kwa Tiffah.
Sasa mtasema na mtoto lazima irudi nyumbani, yani mchukue watu wengine afu tena aanze kulia losi, hapana.
Haijalishi mmecheza vizuri kiasi gani.
Yani irudi nyumbani, mtoto hata kama ni milioni 10 anapewa milioni 10, maisha yanaendelea kwa mtoto wake. Kwa wale wengine ambao mlikuwa mnajirekodi kila siku nashinda show me karantini na jishe uwe
Kwa hiyo hela hamna kupata.
hela hapo hawalambi. Kwa hiyo hela inarudi kwa mtoto, bora gawani na mtoto Nila, lakini sio kwamba kuna mtu mwingine anaweza akachukua ile hela zawadi ya. Kwa hiyo Juma Lokole kashathibitisha kwamba ile zawadi, na kwanza akasema ile itakuwa kwanza asimpe zawadi ndogo, itakuwa zawadi apewe kubwa sana. Kwa maana yake mshathibitisha ile zawadi ipo kwa nani? Kwa Tiffah, ya kwa Tiffah.
Kwa Tiffah.
Kwa hiyo sijui ni ila ni atapewa naye si mamake, kwa sababu naye alicheza mamake.
Aicheza ovyo ovyo tu Nillan.
Alicheza na mamake, lakini alicheza Zari.
Zari naye atapewa.
Anaweza kapewa, lakini kuna na kumrudisha mwanamke kweli.
So unajua ndo kurudisha rudisha. Unajua mwanamke hata ukimpa kitu kidogo.
Yeah.
Siku moja uliniambia kwamba mwanamke hata kama umemjengea nyumba lakini yule fundi akaja akaweka ceiling board vizuri.
Yeah, anasifiwa, anaweza katunukiwa tuzo na mke wako.
Anasifia.
Ni hatari sana. Afu nasikia na nini bana, unajua wanawake wana mioyo ya ajabu sana. Hivi nisikia kwamba yule dogo janja alimuoa nanili alinioa kwa kitenge, eh? Si ndio hivyo?
Yeah, kwa kitenge.
Wanawake wana huruma bana.
Kwa hiyo yani hata Mondi kumpata Zari kumrudisha tena ni vyepesi sana.
Ni vyepesi sana kwa sababu kitu kidogo sana.
Kwa hiyo anaweza akampa hata kitu kidogo. Bwana huyu jamaa kumbe anaonekana na upendo wa dhati kwa watoto hivi.
Unajua Zari
Unajua anasema mwanamke ukitaka akupende pia penda ambapo anapapenda.
yeah, kweli. Kwa hiyo ukishawajali watoto wake, alafu asikimpenda Tiffah, kama mfano Diamond Zari anavyompenda nani Tiffah, alafu na Mondi akaonyesha mapenzi yote kwa Tiffah, lazima amrudishe kambini.
Tiffah.
Kwa hiyo kesho unashangaa hapo tunaanza kuimba mapambio, tunampokea airport, Zari anakuja na watoto wake, japokuwa alisema yeye aweza akaja, atakuja ujukuu, lakini wa nani wa watoto wake. Lakini yeye anasema mimi sije na harakati zangu za kimaisha. Lakini mimi naamini na afu aliuliza ile swali bana, vipi endapo Zari aweza wakapasha kipolo nini?
Yuko busy kutafuta pesa.
Juma Lokole akasema kwamba ule ni mpango wao, mimi siwezi nikaingilia, haya mambo ni ya ndani zaidi.
Ya ndani zaidi.
Kwa masuala
Sasa kama ni ya ndani zaidi, mbona kwa Tanasha Juma Lokole alijua kwamba Tanasha aga
kufanya ashughuliki.
hawezi ashughuliki kitandani? Au Mondi alimwambia kwamba bwana Juma Lokole unajua nini?
Huenda yani aliambiwa, huenda aliambiwa, so unajua huyu naye, so unajua Diamond mzembe sana yule mzembe, yani kitandani yule mzembe yani.
Tanasha yule lipo tu analala tu. Maana Juma Lokole alikuja akasema kwamba Tanasha bwana hata kitandani wakuta sijui ni teamo teamo afanye nini, unajua zile. Ndio Tanasha akaja akamjibu kwamba wewe Juma Lokole unaongea nini, hujawahi hata kulala na mwanamke.
Ni hatari sana, walimchafua.
Akasema wewe unaweza ukamaliza hata dakika 2 kwangu wewe.
Kwa hiyo umeshachoka hoi. Hatari sana.
Kwa hiyo Tanasha pale usimuone ni hatari yule.
Ni moto.
Alimwambia Juma Lokole hawezi kumaliza hata dakika 2.
Dakika 2. Unajua anakuwa amemwangalia na mtu, lakini akicheki kama mimi aniambie vile mimi, lazima akimbie. Kifupi issue kubwa sana ambayo tumewaletea ni issue ya karantini, Karantini Move Challenge.
Yeah.
Ni tuzo ile inaweza kaenda kwa ile au nini zawadi inaweza kaenda kwa Tiffah, kwa sababu ndo anaonekana mtoto ndo alitangaza wimbo ule kufika mbali kimataifa zaidi.
Zawadi kimataifa zaidi.
Kwa hiyo bana, wale ambao mlikuwa mnasubiri zawadi ile kutoka kwa Diamond, kwa sababu nao umecheza karantini, sasa no, endelea tu kuvumilia, labda kwenye ngoma nyingine ambayo itakayotoka unaweza kufikiria ukacheza. Usikate tamaa, endelea kucheza, lakini zawadi hii kifupi nenda kwa mtoto wake ambao ni Tiffah. Kwa msitegemee, ndio maana challenge zimekuwa nyingi sana, alishindwa hata kutangaza kwa nani ameshinda.
Kumbe mshindi wake ameshampata.
Mshindi wake ameshamchagua toka zamani. Ndio issue zile za wanasema kwamba mnaenda kwenye interview watu 500, Alafu kumbe ushachaguliwa watu wawili, mnasumbuka, ndio hivyo sasa mtoto wake ndo anachukua ile zawadi. Yeah, unaona?
Weka comment yako hapo chini na sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.